Unajua iko hivi, hiki kitendo cha Mkristo kumpenda mwenye imani nyingine tofauti na ya kwake sio dhambi. Unajua sio dhambi kwa sababu gani? Dini, yani kwanza mwanamke hana dini, number one. Na mwanamke hana dini.
Mwanamke ana dini.
Mwanamke hana dini. Mwanamke anaweza kaolewa na mtu yoyote. Pia mwanamke Mungu anamuona kama mbeba ndoto za mwanaume. Yaani manake hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila mwanamke. Hakuna mtu ambaye anaweza kufaulu bila mwanamke. Kwa hiyo dini hizi haziwezi kutufanya sisi, yani wewe ushindwe kuoa upande wa pili. Mimi nimeshuhudia watu wengi, Muislamu anamuoa Mkristo na Mkristo anamuoa Muislamu. Ni makubaliano tu. Makubaliano yakiwepo wala hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Makubaliano tu.
Mtumishi wa Mungu, tunatambua kwamba Kajala ni Mkristo na ni mtu ambaye anasali kanisani kwenu. Mmekuwa ni watu ambao mnawafundisha vitu vingi kuhusiana na swala la maisha na mambo mengine. This time tatizo lililopo kwa baadhi ya watu ambao hawaelewi sana ni Kajala kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na mwanamuziki Harmonize ambaye ni mtu kwanza wa dini ya Kiislamu, lakini kingine pia ni mtu ambaye ni wa kidunia. Tutegemea labda ataingia kwenye mahusiano na watu ambao labda wanahusiana na masuala ya dini pale kanisani labda na sehemu ambazo zinahusiana na hizo, labda wafanya biashara hawajihusishi kabisa na muziki. Ili tunaliwekaje?
Okay, ndugu mtangazaji, labda mimi tu nikwambie ukweli. Unajua, kwa mfano unaweza kawa na waumini ambao ni wa dini nyingine, lakini labda wamekuja kusali pale. Lakini unajua iko hivi, hiki kitendo cha Mkristo kumpenda mwenye imani nyingine tofauti na ya kwake sio dhambi. Unajua sio dhambi kwa sababu gani? Dini, yani kwanza mwanamke hana dini, number one. Na mwanamke hana dini.
Mwanamke ana dini.
Mwanamke hana dini. Mwanamke anaweza kaolewa na mtu yoyote. Na pia mwanamke Mungu anamuona kama mbeba ndoto za mwanaume. Yaani manake hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila mwanamke. Hakuna mtu ambaye anaweza kufaulu bila mwanamke. Kwa hiyo dini hizi haziwezi kutufanya sisi, yani wewe ushindwe kuoa upande wa pili. Mimi nimeshuhudia watu wengi, Muislamu anamuoa Mkristo na Mkristo anamuoa Muislamu. Ni makubaliano tu. Makubaliano yakiwepo wala hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Makubaliano tu.
Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni makubaliano.
Yaani hapo ni makubaliano. Kwa sababu gani? Huwezi kuishi na mwanamke hata kama ni imani yako, huwezi kuishi na mwanamke kama hamjakubaliana. Lakini kama mmekubaliana, hata kama ni wa dini tofauti, maisha yanaenda. Ni wangapi wanaishi? Wapo wengi wanaishi. Huyu unakuta ni Mkristo, huyu unakuta ni Muislamu, au huyu Muislamu ameoa kwa Wakristo, au Mkristo ameenda kwa Waislamu. Unajua Mungu hana dini. Watumishi hawaelewi. Mungu hanaga dini. Mungu anatazama moyo umebeba nini. Ni kweli mtu mwingine anaweza kukwambia inabidi wa imani yako. Ni kweli, sawa, kama unataka kuoa wa imani yako pia ni vizuri. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, umempenda mtu wa dini nyingine tofauti na imani yako, mmekubaliana na mnapendana, nawapa go ahead. Mimi siwezi kumzuia mshirika wangu mimi asiolewe na Muislamu niendelee kumbana tu hivi. Mimi nitamshauri. Nitamwambia mwanangu, kuna moja mbili, kuna tatu iko hivi. Kwa hiyo nitamshauri pale ushauri wangu. Baada ya pale nitamwachia homework amalize mwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni ya watu wawili. Siwezi kumfungia mimi mlango. Kwa mfano, amepata lizungu huko Omani, Uingereza. Ni Muislamu. Mimi nitamwambia bwana, achana naye. Nataka fungu la 10. Fungu la 10 linatakiwa. Fungu la 10 linatakiwa. Lazima.
Tumishi, umenifanya nicheke.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Mimi nimeamua kunyosha kwa sababu mimi kuna siku nililetewa kwenye hema langu, kwenye huduma yangu nililetewa Waislamu watatu.
Watatu.
Mwanamke, mwanamke na wanawake hawa wawili, wakawa wako watatu. Wakaniuliza, baba, si tumekuja.
Umesema mwanamke na wanawake.
Naomba nisikize vizuri. Nililetewa wanawake watatu. Wote ni wa dini hii, imani moja, Waislamu.
Moja.
Sasa mimi sikujua ni kitu gani kimewasibu au ni vitu gani wamekuja mimi kwangu ili niwashauri. Wakaniambia wao wameolewa kwa mwanaume mmoja. Mimi nikawauliza, kwani shida ni nini? Wakasema tumekuja tushauri, yule mwanaume kaokoka. Sasa Inavyoonekana sasa sijui atatufukuza. Mimi nikawaambia hivi, yule mwanaume hatawafukuza.
Alikuwa ni Muislamu akabadilisha dini.
Ehe, nikawaambia yule mwanaume hatawafukuza, lakini nyie kama mnampenda mtaendelea kuishi naye, lakini kama kitendo cha yeye kubadilisha dini kinawakera au kinawaumiza, nyewe ndio mtaamua, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote duniani anaweza kumlazimisha mwanamke. Hata hawa vijana ambao wanajifanya ni mabingwa wa kutongoza, akishamwendea binti, binti akikataa, mimi ni mwanaume naelewa, nimepita huko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yule mwanaume anaachana naye. Hatuna ile roho ya kulazimisha. Lakini binti akikuhitaji wewe mwanaume, hey, nakwambia hivi, labda uwe na Mungu tu, utaliwa, utachukuliwa. Labda uwe na Mungu wa majeshi, uwe na Mungu wa Ibrahimu. Kama huna Mungu, nakwambia atakupata tu, kwa sababu wanawake Mungu amewapa nini? Amewapa nguvu ya ushawishi. Ndani yao kuna nguvu ya ushawishi. Hata sauti tu ya mwanamke, sauti ya mwanamke na sisi ni tofauti. Sisi sauti zetu sisi wanaume za vyake, lakini sauti za wanawake ni za kubembeleza.
Napiga kelele sana.
Na nukuu kwenye Bible, kitabu cha Waamuzi, ukiangalia habari za nani, za Samson. Samson alikuwa ni mtumishi wa Mungu toka kuzaliwa kwake.
Na
Ndio, toka kuzaliwa kwake Samsoni alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuja kupigwa target moja tu na mwanamke anaitwa Delila.
Chari.
Delila sio mchezo. Usicheze na mwanamke. Mwanamke ni hatari, ni kiumbe hatari sana. Ukiishi na mwanamke vizuri, maisha yako yatakuwa marefu, lakini ukiishi na mwanamke kwa kumpimia, kwa kumtafiti, utakufa kabla ya wakati. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanakufa mapema. Kwa sababu gani? Hivi viumbe hawajui namna kuishi navyo.
Ukivichunguza sana ni hatari.
Kiumbe kinachoitwa mwanamke, mwanamke amepewa power, amepewa nguvu. Na ndio maana mimi huwa nasema hivi, ukiona mwanaume ameoa mwanamke, haijalishi ni dini tofauti, ni imani yake au sio imani yake, wakikaa ndani ya miaka 5 bado maisha, network ya maisha haijakaa sawa, mwenye shida pale ni mwanamke. Mwenye shida pale ni mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke amebeba nguvu ya mwanaume. Na ndio maana wanaume wengi akipata hela anampelekea mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke. Hey, sitaki niingie sana kule. Hey, baada kuona
Itabidi tuje hapo tukae vizuri.
niingie sana kule, ila ninachojua mwanamke sio kiumbe dhaifu. Bible hapa haijatuonyesha vizuri, lakini inamuona mwanamke kama kiumbe dhaifu, lakini sio kiumbe dhaifu. Mwanamke amepewa nguvu sana. Hata kumwangalia mama yetu Samia, kazi anayoifanya mama yetu sio kazi ya kawaida. Anafanya kazi kubwa sana, na yule ni mwanamke. Sasa unaweza kuangalia ndani ya mwanamke kuna mwanaume na ndani ya mwanaume kuna mwanamke. Kwa hiyo kwenye haya mahusiano ya utofauti wa dini, ndugu mtazamaji na unatuangalia, wala asikuvuruge akili. Kama umempenda Amina, wewe unaitwa Benjamin, umempenda Adija, wewe ni imani nyingine, wewe tu unachokiangalia hapo, angalia, je, mmekubaliana? Makubaliano yenu yakoje? Mungu anachokiangalia, anaangalia mahusiano yenu.
Sawa sawa.
Mimi huwa nasema hivi, Ibrahimu alikuwa na wake hawa wawili. Alikuwa na wake wawili. Sasa hili la wake wawili sitaki nilizungumzia sasa hivi. Maana kuna mwingine anasema kuoa wake wawili ni dhambi. Sikia. Sitaki niende sana huko. Sitaki niende sana huko. Lakini nataka tu niingie tu kwenye utofauti wa dini zetu. Dini zetu hizi haziwezi kutufanya huyu wa huku asoe huku, huyu wa huku asoe huku. Hapana. Yaani Wakristo ni watu wa Mungu, Waislamu pia ni watu wa Mungu. Sisi wote baba ni huyu, ni mmoja. Lakini hapa katikati inatakiwa upendo, upendo wa kweli.
Simame sasa.
Maana hata kama utamuoa mwanamke ambaye ni dini yako, Hata kama utamuoa mwanamke ambaye ni dini yako, ni yale yale. Kama hakuna upendo wa kweli mtaachana. Kwa tumeona ndoa ngapi zimevunjika? Maana yake pale hakuna love, hakuna upendo. Upendo ndio unatakiwa. Kitu kinaitwa upendo ndio utaunganisha nini zile dini. Dini ni kama dini. Dini haiwezi kumpeleka mtu popote. Dini ni kitu ambacho kimewekwa tu ili tuweze kumwabudu Mungu. Lakini dini haina nguvu. Yuko Mungu ambaye ana nguvu. Na aliyeanzisha pia mahusiano ni Mungu, sio mwanadamu, ni Mungu. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.